Hey, mimi naitwa Ibrahim Nuhu Radi. Hii ni Swahili Short Stories. Katika kipindi cha miaka ya 90, nchi ya Tanzania ikiwa imetekwa na miziki ya dansi kama Vijana Jazz, Msondo, Bimale, Washirika, DDC Mlimani Park na bendi nyingine, pamoja na muziki wa Kongo ukiwa katika moto wa kuotea mbali, aina nyingine ya muziki ikazaliwa. Muziki huu unajumuisha aina ya hip hop ya Kimarekani na nyimbo za asili za Waswahili kama taarabu na dansi, vikienda sambamba na radha za reggae, R&B, Afrobeat na muunganiko wa staili za kipekee. Kwa pamoja ukaitwa Bongo Flava. Neno bongo likiwa ni wingi wa neno ubongo, yaani brains. Pia ni neno lililopewa jiji la Dar es Salaam na wakati mwingine tunamaanisha nchi ya Tanzania. Kama kila aina ya muziki, kuna kuwa na mtu mmoja anayekuwa kinara zaidi, na kama mfalme wa nchi, watu wapende wasipende, ni lazima mtu huyo mwenye haki ya kuzaliwa kuongoza kwa muda fulani, kwa imani ya kuchaguliwa na Mungu mwenyewe. Mwanamuziki hadi kuitwa mfalme wa muziki kunatokana na vigezo fulani anavyokuwa navyo mtu huyo. Vigezo hivyo ndivyo vinavyomtofautisha na wasanii wengine na kumfanya apewe cheo cha ufalme. Kama mwaka 2011 Rolling Stone ilipomtaja Eminem kama mfalme wa hip hop kwa kizazi chake na kizazi kipya, na kuwacha wanamuziki wakubwa wengine kama Lil Wayne, Drake, Jay-Z na Nas. Na hiyo ni kutokana na rekodi kubwa alizowahi kuziweka. Mfano kama mapinduzi katika sanaa, nguvu ya uhamasishaji, mauzo mengi ya album, kufuatiliwa na mashabiki wengi katika mitandao ya kijamii pamoja na YouTube. Tuzo kama ya Oscar ambayo Eminem alikuwa rapa wa kwanza kupata tuzo hiyo, ni baadhi ya vigezo vilivyomfanya apewe cheo cha ufalme, wala si kwa mitazamo ya watu fulani, bali kwa matokeo ya kazi zake. Sasa hapa Tanzania kwa sasa, nani anastahili kuitwa mfalme wa Bongo Flava na kwa nini anastahili sifa hiyo? Hiyo ni mada ya siku nyingine. Ukuaji wa muziki wa Bongo Flava umechangiwa na watu wengi. Wafanyabiashara na wasanii wengi wamekuwa na mchango mkubwa katika kukuza na kuendeleza sanaa na kuifanya iwe ajira yenye faida kubwa kwa wahusika. Hawa watu wanastahili kuitwa ma-legend. Wafalme wa Bongo Flava walitokea na muda wao ulipoisha wakapita, huku nchi ikikua na muziki ukazidi kukua na kupata mashabiki wengi ndani na hadi nje ya nchi, na sasa duniani kote. Basi siku ya leo tutajikita kuangalia kwa uchache baadhi ya mapinduzi yaliyobadili kiwanda kizima cha muziki na mitazamo ya jamii kwenye sanaa kama ajira na biashara na sio uhuni. Haya ni yale mapinduzi aliyofanya Diamond Platnumz yenye manufaa si tu kwake mwenyewe bali kwa nchi na tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Kwanza kabisa, miongoni mwa wasanii wa mwanzo kutaka kulipwa zaidi ni pamoja na Diamond Platnumz, na alianza kudai milioni 5 katika show mpaka milioni 10. Utetezi wake ukiwa uwekezaji wa mavazi katika show zake na kuperform pamoja na madancers pamoja na kuwalipa promoters. Haikuwa kazi rahisi hadi wasanii wengine wakampinga, lakini akafanikiwa. Akalipwa vizuri, ikiwa ni pamoja na usafiri wa ndege kwa wasanii na hoteli nzuri kwa show za ndani na nje ya nchi. Pili ni viingilio kwenye show. Diamond alianzisha viingilio vya 50,000, 100,000, meza milioni 1 hadi milioni 3, na watu walilipa kuingia kuona show kwa wingi zaidi. Jamaa alijaza show pamoja na kuwa na kiingilio kikubwa. Tatu, Diamond alianzisha lebo ya WCB ikiwa imesajiliwa rasmi, iko na ofisi Sinza na uongozi wake pamoja na kusaini wasanii kimkataba, kitu ambacho hapo awali hakikuwepo. Katika kipindi cha nyuma kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanaanzisha makundi kishikaji, kama mfano wa lebo. Msanii mmoja anakuwa kiongozi na kuwashika wasanii wengine kabla ya wafanyabiashara kuwa wadhamini wa wasanii. Nne ni kufanya kolabo kubwa ambazo hazikuwahi kufanyika hapo awali pamoja na uwekezaji mkubwa. Diamond ni miongoni mwa wasanii vijana waliowekeza zaidi kwenye mziki na hata biashara mbalimbali. Ni msanii aliyethubutu kufanya kolabo kubwa za nje ambazo ikafika kipindi wasanii toka nje ndio wanaomba kolabo na wasanii wa ndani. Sasa muziki wa Bongo Flava umekuwa una nguvu kubwa dhidi ya muziki mingine barani Afrika kwa sababu ya jitihada hizo.
Na tano ni swala la ajira. Diamond amekuwa akichangia pato kubwa kwa taifa pia na kutoa ajira tofauti. Kwa kifupi, Diamond ndiye msanii aliyeajiri watu wengi zaidi. Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana kwa vijana wengi wenye vipaji kama dancers, photographers, designers, producers, video directors, madereva, mabouncer na kadhalika. Na hadi kuna watu wanaishi kwa kuwa wapambe au wengine huwaita machawa. Makala hii fupi imeandaliwa na kuletwa kwako na Swahili Short Stories. Usiache kusubscribe na kutoa maoni yako. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu Radi.